Toa shukrani ya Pentekoste. Na Mkristo ambaye yuko vizuri anazijua sikukuu zote za kanisa, na wala kuhamasishwa kwenye sadaka hawezi kuhamasishwa kwa sababu anajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bahasha zinazotumika ni hizo kwa maana ya shukrani ya Pentekoste. Kwa hiyo ni inakuwa tofauti na Jumapili ya ibada ya kawaida. Ndio maana tunakuwa na bahasha moja. Kitu gani kilitokea? Kikatokea woga, kikatokea wasiwasi. Hawakuweza kuwaza tena mambo ya msingi, wakasema Yesu sasa hayupo, na yeye ndio aliyetenda miujiza, alibariki mikate watu wakala, lakini wamemtenda hivi, sasa sisi itakuwaje? Kwa hiyo wakaogopa. Hapa tusichukiane, hebu tukae pamoja tukatafute nyumba ya kukaa. Biblia inatuambia wakajifungia ndani, milango imefungwa. Hawakufunga milango kwa sababu ya kupenda, ni kwa sababu ya hofu, ila hawakujua kwamba milango inaweza kuvunjwa na wataingiliwa mle ndani. Mahali ambapo utatulia ili Yesu umuone. Mstari wa 20, 21. Tutasoma Biblia, ni mfano tutauona vizuri. Naye akiisha kusema hayo, kwenye mistari ya kule juu, naye akiisha kusema hayo akawaonyesha mikono yake na ubavu wake. Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, nami nawapeleka ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walipokuwa na hofu, wangetawanyika wakaanza kutembea, wakaanza kutangatanga, wasingepata neema ya kutulizwa, wasingepata neema ya kutiwa moyo. Tangatanga hakuna sababu, tulia. Wanafunzi wakatulia kabisa. Walipotulia wakiwa na hofu, kwa hiyo Yesu aliona wako wapi, na kwa sababu milango imefungwa, lakini Yesu ni Mungu, aliingilia kati. Yesu akikuona kwamba ni mtu wake, haijalishi utakuwa na hofu, lakini ni lazima kabisa ukiandaa mazingira, Yesu lazima aje na akutane na wewe na akutie moyo na hofu yako ipate kutoweka kwa jina la Yesu. Akawaambia, amani, amani iwe kwenu. Maana yake hofu inaondoa amani. Neno amani maana yake ni utulivu. Kwa hiyo hofu ikiingia kwako inakuondolea utulivu. Na hawa watu waliondolewa utulivu kabisa, ndio maana wakawa wanahangaika. Mungu atusaidie sana. Tusogee mbele ili kusudi nije nifike kwenye kitabu cha Matendo ili kusudi tuone. Jambo jingine niliandika hivi: tii ili upokee ahadi ya Yesu. Tii ili upokee ahadi ya Yesu. Tumeona kwenye Yohana. Tunataka twende kwenye Matendo ya Mitume. Bado kazi inaendelea. Bado kazi inaendelea. Huku tayari wamepewa matumaini, wametiwa moyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza msitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tii ili upokee ahadi. Sihitaji kutoa vifungu vingi sana, nahitaji kwamba Mungu akusaidie ili uweze kuelewa. Hata alipokuwa amekutana nao. Kwa hiyo Yesu hakuchoka kukutana na wanafunzi wake. Amekutana nao baada ya kufufuka. Tena siku ya kwanza wamejifungia, akawatia moyo. Hakuchoka, aliendelea kuwatokea na kuwatokea. Sasa inafikia kipindi katika siku zile 40 anawatokea, mwishowe anawaagiza ya kwamba sasa ninyi sikilizeni, mnatakiwa mkae humu humu, kwa sababu Yesu alihakikisha huwa wana utulivu kwa sababu wako pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia mkae humu humu. Alipoona tena, tulieni hapa msitoke Yerusalemu. Unajua, sikiliza nikwambie Mkristo, katika imani ya kumwamini Yesu Kristo, tulia katika imani hiyo, usitoke, mngoje Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mngoje Yesu katika imani yako, usitange tange. Sio wakati wa kutangatanga, ni wakati wa kutulia. Maana ukiwa ni mtoto wa Kristo, Kristo ataendelea kukutokea na kukutia moyo. Haijalishi utakutana na changamoto kiasi gani, lazima Yesu atakutokea hata usiku katika ndoto, hata kama unatembea atasema na wewe, atakutia moyo, hautahangaika. Wewe unataka kusikia jamani, wakati unakuja, wakati sasa wa kuanza kuinua milima juu, wakati wa kuanza kuamrisha moto shuka, wakati wa kusema sasa mti huu nyanyuka juu, mti waka moto. Wakati unakuja. Imani yako itakuwa iko wapi? Tengeneza maisha yako wakati tulio nao. Yesu yuko tayari kukutana na wewe kila wakati kama ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Kuishi katika maisha ya Kristo ni faida. Kwa hiyo anawaambia wanafunzi wake tena watulie. Kwa hiyo ukiwa na utii utapokea ahadi ya Yesu aliyoiahidi. Akawaahidi wanafunzi wake, tulieni mpaka mpokee ile ahadi itokayo kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye jambo hilo la ahadi iweze kufika. Kukaa pamoja kwa umoja. Kukaa pamoja kwa umoja. Zaburi ya 133 mstari wa kwanza ni mstari ambao unaofahamu vizuri sana, ambao unafahamika vizuri sana. Tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona ushahidi wa Biblia, na ushahidi huu unathibitisha wanafunzi wa Yesu walikaa pamoja kwa umoja. Haijalishi kulikuwa na hofu ndani yao, ndio maana hawakugawanyika. Na shauku ya Yesu ni kuliona kanisa lake linakaa pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 2 unasema, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Angalia, wakati wa Injili ya Yohana, Yesu aliingia mwenyewe. Amemaliza hapa duniani, Yesu akapaa mbinguni, akasema mkae, na waliambiwa wakae siku 9 Siku ya 10 ili waweze kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakakaa siku 9, siku ya 10 Yesu akaja kwa mfumo mwingine. Waliona kama upepo unapiga, na hao watu waliambiwa wakae humo, walikuwa ndani. Kwenye Injili ya Yohana tumeona walikuwa ndani kwa hofu, lakini huku wanaambiwa wakae ili kusudi wapokee ahadi. Sasa wanapokuwa wamekaa pamoja kwa umoja, Yesu anahusika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ushirika wa Igunga, tukikaa pamoja kwa umoja, yuko Yesu atatuona, yuko Yesu atatutetea, yuko Yesu atatupigania, hata tuacha tusambaratike, hata tuacha tusisonge mbele, tutaendelea kumtumikia Mungu. Anachokiangalia Yesu ni kukaa pamoja na kwa umoja. Unajua, sikiliza, watu wa leo wanakaa pamoja sio kwa umoja. Ndio maana ndani yake iko chuki, ndio maana ndani yake iko kuvurugana, ndio maana ndani yake iko dharau, ndio maana ndani yake iko kutenda uovu. Kwa nini? Tumekaa pamoja sio kwa umoja. Ni vizuri kama nini? Tazama, ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka tukae pamoja kwa umoja. Ndio maana vijana hawawezi kuelewana. Kwa nini? Wamekaa pamoja. Ndio maana ndoa haziwezi kukaa vizuri zikaelewana. Kwa nini? Zimekaa pamoja. Ndio maana jamii haiwezi kuelewana. Kwa sababu gani? Jamii hiyo imekaa pamoja, sio kwa umoja. Mungu anachokitaka ni kwamba kukaa pamoja kwa umoja. Wanafunzi wakakaa pamoja kwa umoja, pamoja na hofu yao. Yesu akawatokea akawatia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Akawatia moyo. Na sikiliza alivyowatia moyo. Sikiliza, wanafunzi wakafurahi walipomuona Bwana. Tulia mahali ulipo ili kusudi umuone Bwana na wewe utafurahi moyoni mwako. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie umenuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ni tamu sana. Kwa hiyo anawaambia kaeni. Sasa Yesu anakuja. Anakuja kwa njia ya upepo. Sikiliza, walikutwa wako ndani, hawakukutwa wako nje. Unajua, sikiliza, shetani anafanya kazi. Ukikaa kwenye imani thabiti, anakuja kukuondoa ukae nje, usikae ndani, ili kusudi ukikaa nje yeye aendelee kusambaratisha. Unajua, sikiliza nikwambie, kwa nini tumekaa pamoja ndani yake kuna kuzila. Unajua mtu mwingine anaweza kuzila ibada. Sasa unazila ibada ni ya nani? Ya mchungaji. Ibada ni swala la Mungu. Unapozila ibada, maana yake shetani amekutoa, anakupiga nje. Usitangetange, tulia, tii, ili ukutane na ahadi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja siku ya 50. Hii Pentekoste maana yake ni siku ya 50. Ndio maana hizi namba sisi kwa Wakristo zina maana. Ukianza kuona namba 1 ina maana. Ukianza kuona namba 3 ina maana. Ukianza kuona namba 7 ina maana. Ukienda kuona namba 12 ina maana. Sisi hatuendi kwa namba fulani. Hizi namba zina maana. Ukienda 30 ina maana. Ukienda 25 ina maana. Ukienda 40 ina maana. Ukienda 50 ina maana. Ukienda 60 ina maana. Sijapata siku ya kuwafundisha ili kusudi uzijue namba hizo maana yake ni nini. Kwa hiyo hii Pentekoste ni siku ya 50 ya nini? Ya kuzaliwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone huku mbele, utaona. Utaona tu. Kwenye jambo hili kuna mambo yafuatayo. Baada ya kuwa wametulia katika nyumba, upepo ukaja, hawa wanafunzi walijazwa Roho Mtakatifu, yaani walipokea ubatizo wa Mungu mwenyewe. Walipopokea ubatizo wa Mungu mwenyewe, Biblia inatuambia wakajazwa Roho. Mwingine unaweza kuwa unasoma unaishia hapo. Sikiliza, ukisoma katika Injili ya Yohana, Yesu alisema pokeeni Roho Mtakatifu. Hakusema mpokee na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Wao walipokea Roho Mtakatifu. Walipokuwa na Roho Mtakatifu hawakuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na ndivyo maisha ya Wakristo wa leo. Wanaweza kuwa na Roho lakini nguvu yake haipo. Na kama nguvu haipo, hauwezi kusimama na kuitenda kazi ya Mungu. Hauwezi kabisa. Ndio maana sasa hapa wanapokuja kujazwa na Roho Mtakatifu, sijui kama unasomaga Biblia. Yohana Mbatizaji akasema hivi, mimi ninawabatiza kwa maji, yuaja nyuma yangu ni mkuu kuliko mimi, yeye atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kilichokuwa kinazungumzwa ndicho kinathibitika katika Matendo ya Mitume. Siku ya 50 wanafunzi wa Yesu wanabatizwa. Maana yake kujazwa ni kubatizwa, kujazwa ni kufunikwa. Unafunikwa na nini? Na nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana utaenda kusoma wewe mwenyewe nyumbani hii sura ya pili. Walipojazwa, maana yake ni kwamba ile hofu iliondolewa, woga ukaondolewa, sijui nini kuzila kukaondolewa, sijui kukataa kumtumikia Mungu kukaondolewa. Sikiliza nikwambie kilichotokea. Hawa watu walipewa uwezo, walipojazwa walipewa uwezo na ujasiri, ndio maana wakanena kwa lugha. Sikiliza, Mkristo aliyemwamini Yesu na kumpokea Yesu, na Yesu anatembea naye muda wote, Yesu anaweza kumpa neema ya kunena kwa lugha katika kukua rohoni. Haleluya! Sio kunena kwa lugha kwa maana ya kuonekana tu kwa lugha moja. Sikiliza, soma vizuri Biblia. Hawa watu walikuwa sio wenyeji wa huko, lakini Mungu aliwapa neema ya kunena Kiarabu, Kipathi, Kimedi, kila mmoja. Wale waliokuwepo wakashangaa, hawa watu mbona sio wa mahali hapa? Mbona wananena kwa lugha zetu? Hivi hao ni watu wanambana tunawafahamu? Sikiliza, Roho Mtakatifu akikufunika na nguvu yake, anakupa maarifa mapya, anakupa ujasiri, anakupa ufunuo. Ndio maana unaweza kuyasema yaliyo ya kweli. Hauwezi kuhangaika na dunia hii. Unielewi ninachokiongea? Roho wa Mungu akusaidie ili kusudi uweze kuelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukikaa katika mwili unaweza kuhangaika. Sikiliza mpendwa, njoo kwa Yesu. Nyakati tulizo nazo ni za kuona Yesu. Haleluya. Ndio maana hata sikukuu hii maana yake ni kwamba kuna mwingine unaweza kukuta kwamba amekuja na sadaka 500, lakini uchumi wake sio wa 500. Sikiliza nikwambie nini maana yake, huko katika hali ya kawaida, sio katika hali ya Roho Mtakatifu. Wakajazwa. Wengine wanaulizaga kubatizwa. Yaani ukishabatizwa kuna batizo, yani mtu mwanadamu anabatizwa batizo mbili. Ubatizo wa kwanza ni wa alama ambao mchungaji, askofu, nani wanabatiza. Sikiliza nikwambie, baada ya ubatizo huo, huo ni wa alama, ishara. Lakini unapaswa ubatizo wa pili, wewe mwenyewe piga bidii, tafuta Yesu ili kusudi akubatize. Ndio maana wanafunzi wa Yesu walikuwa na maubatizo ya desturi na mila, lakini siku ya 50 wakabatizwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana wakanena kwa lugha mpya, wakahubiri siku hiyo. Oh, watu 3,000 wakabatizwa na kanisa la Bwana likaanza wakati huo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unasikia mtu wa Mungu. Mwingine waga anajaligi tu bale maji maji. Nataka nikwambie hiyo alama ni alama, lakini kuna ubatizo wa Yesu mwenyewe huwa anahusika kwa mtu. Ndio maana Yesu anapokuwa amemwokoa mtu, unamuona anaanza kububujika na lia, huku amekutana na Mungu, na lazima mtu huyo ajue. Ningekuuliza leo, wewe umeokoka lini? Umezaliwa mara ya pili lini? Unaweza kusema mimi baba yangu ni Mkristo, tulisali tulijengaga na jengo, mimi nikapata na kipaimara. Hayo sio majibu. Kipaimara sio, hayo sio umezaliwa mara ya pili lini? Kamuulize Nikodemo alipoambiwa azaliwe mara ya pili. Sasa mwalimu, yani mimi mtu mzee hivi naweza kuzaliwaje mara ya pili?
Nawezaje kuingia tena kwa tumbo la mama yangu nizaliwe? Anazungumzia kuzaliwa kwa kawaida, lakini Yesu anazungumzia kuzaliwa katika roho. Haleluya! Ndio maana akasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kasome Biblia utaielewa hiyo hiyo inayosema. Bwana Yesu asifiwe sana.